Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mimi natumai uko poa kabisa this morning bana, nikiwa 24 Januari mwaka 2025. Karibu sana ndani ya Chris Media 24. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi, cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yako ili kuruhusu notification na kuweza kuzipata update ambazo zinakuwa zinadondoka at any time. Maso bana. By the way, bana niko poa kabisa ambaye inasimama kila siku kupatia info mbalimbali za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma. By the way, na zile trending zote ambazo zinakuwa zime take over kwenye mitandao ya kijamii, mimi nakuja na clear kabisa kuna simama okay. By the way, leo tunayo story ambayo inatoka kwenye ulimwengu wa football. Yes. Yani bana, as you know kwamba Tanzania kuna vigogo wawili tu ambao tumekuwa tukiwatazama sana katika soka, namaanisha Simba Sport Club na Young Africans kutoka mitaa ya Jangwani. Sasa leo tutazungumzia ishu ambayo imedondoka kwa mitaa fulani hivi ya watu wenye mwezi wa Simba Sport Club. Nini ambacho kimeweza kujiri kwa mnyama tuze tukafahamu, lakini kusii tu uwe na mimi kuanzia huu mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa moja kwa moja nini ambacho naenda kwa kutaarifu leo bana. Klabu ya Simba Sport Club siku ya jana of course imeweza kubakia kwenye headline sana, na hii inakuja mara baada ya kufanya kitu hichi hapa ambacho wamekifanya siku ya jana. Sasa what's have been done, nini ambacho kimeweza kufanywa na mnyama, tuweze tukafahamu. Mimi natumaini yes bana, are you ready kuweza kukifahamu kile kitu ambacho kipo kwa ajili ya kwako? Sasa klabu ya Simba bana imepeleka barua katika ofisi za uhamiaji ikiwa na lengo moja tu ya kuweza kuwabadili uraia wachezaji wa kigeni ili waendelee kukichapa katika kikosi cha mnyama. Sasa nini ambacho kilikuwa kimeandikwa kupitia hiyo barua au so bana? Barua hiyo bana, klabu ya Simba leo tarehe jana 23 Januari ilituma maombi ya kwenda idara ya uhamiaji kuomba wachezaji wao tisa wa kimataifa ambao hawapati nafasi kwenye timu zao za taifa ili wapewe uraia wa Tanzania. Barua ambayo imesainiwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, wameiomba ofisi ya uhamiaji kuridhia ombi lao la kupewa utaratibu wa kufuata ili kufanikisha jambo hilo. Sasa klabu ya Simba kupitia hiyo barua yao, mimi nakusomea kama ilivyokuwa imeandikwa. Imeandikwa hivi: maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sport Club husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sport Club kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na kuwakilisha nchi ya mashindano ya kimataifa CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya ligi kuu inahusishwa na usajili wa wachezaji 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sport Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji wao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao hususan timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji wa Simba Sport Club inaomba wachezaji tisa wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu maombi haya ni kwamba wachezaji hao ni bado vijana, hivyo muda mrefu wa kutumikia Tanzania zaidi wanaweza kuwa na chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji ambao orodha yao imeambatanishwa wahesabiki kama Watanzania kwa kuondeshewa malipo yatakayofanyiwa kwa mchezaji ya kigeni. Kwa barua tunaomba ofisi iridhie maombi yetu kwa kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni maombi yetu kuwa ombi letu inashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hivyo kufanyika. Asante. Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sport Club. Sasa nini maoni ya wadau mara baada ya Simba kuweza kufanya hili? As you know kwamba alianza Singida Black Stars kwa kuweza kubadilisha wachezaji wao wa kigeni. Sasa unakwambia jamani, Simba tutauana. Yaani haya imagine hao wa Tanzania alafu tunasajili wengine 12. Inakwambia ubaya ubwela, nakwambia bora ni fire. Sema soma mzee wangu Mangungu kwa mkwala kinoma, hiyo signature ya chini. Anakwambia upuuzi wa kiwango cha juu. Anakwambia Pacome na Maxi si akubali kubadili uraia jamani.
Anakuambia wapewe uraia wa Mbeya tu. Huyu anakuambia kila mtu wanaotaka uraia wa Tanzania. Mwambie angalia kwenye NIDA, nikimuona Mutale tunapigana. Inakwambia hapa kuna ukatishaji wa wachezaji. Majina mbona hawajatuambatanishia? Kwamba hii ndo maana ya ubaya ubwela. Huyu anakuambia huu umekuwa upuuzi sasa. Makolo nao wanatoa wanatafuta kike waende mjini, maana bila hiyo labda waonyeshe. Anakuambia upumbavu umewajaa, waache wafanye wanayotaka. Anakuambia kwanza tujue kina nani hao wachezaji, kumeanza kuchangamka. Yes bana. So it is been written kuhusiana na peji zima ya Simba Sport Club ambapo wametaka wachezaji wao kuweza kubadilisha uraia wa kigeni wakiwemo wachezaji tisa, lakini orodha ya wachezaji hao bado haijaambatanishwa na haijawekwa wazi ni nani ambao wameweza kuwaambatanisha, lakini wachezaji watatu wa Singida wameweza kupewa uraia wa Kitanzania. Wachezaji hao ni nani? Bana, idara ya uhamiaji imetoa ufafanuzi taarifa iliyochapishwa na kujadiliwa kwenye mtandao wa kijamii vyombo vya habari kuhusu kupitwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya Singida Black Star. Jana timu hiyo imethibitisha taarifa wachezaji Emmanuel Kamwe, Inari Emmanuel Kwame Kayeyeke Ghana, Josephat Adhul baada ya Ivory Coast na Muhammad Damaro Camara Guinea wamebadili raia kuwa Watanzania. Taarifa ya idara ya uhamiaji imeeleza kuwa wachezaji wao waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu 9 na 23 kwa sheria ya uraia wa Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji wamethibitisha kuwa wachezaji hao ni raia wa Kitanzania. Taarifa kwa umma bana, that's why been written kwenye ishu zima ya ubadilishaji wa kiraia. Tuambie sehemu ya section ya comment, tuambie nani ambaye unatamani aweze kupatiwa uraia wa Kitanzania ili kuweza kuitumikia timu yetu ya Taifa Stars. Huenda itafanya mafanikio makubwa sana hapo baadaye. Mimi naitwa Chris JR,